Ukijua siri za ufalme, utaanza kuishi kama mfalme.
If you know the secret of the kingdom, you begin to live like king.
Na nataka familia yako leo.
And I want your family today.
Ndio maana kuna maombi kila siku ninasema muombe.
That's why there are prayers every day. I say pray.
Asubuhi omba, mchana omba, jioni omba.
In the morning, pray. In the afternoon, in the evening, pray.
Unaomba maombi haya: Baba yetu uliye, jina lako, ufalme wako ufanye nini?
You pray this prayer. Our Father in heaven, hallowed be thy name. May their kingdom come.
Ubaki huko.
Remain there.
Ubaki huko huko.
Remain where it is.
Uje.
Come.
Na ufalme wako ukija, mapenzi yako yafanye nini?
And when your kingdom comes, your will be done.
Sio mapenzi ya shetani, mapenzi yako, makusudi yako, mipango yako uliyotupangia ndiyo itimie.
Not the will of the devil, your will, your purpose, your plan that you have planned for us.
Mipango ya shetani isitimie.
Let us be fulfilled. And the plans of the devil not to be fulfilled.
Kukiwa na ufalme wa Mungu juu yako, mipango ya giza inakufa.
When you have the kingdom of God upon you, the plans of darkness dies.
Ndio maana omba asubuhi, wewe na familia yako, fanya maombi ya sala.
That's why pray in the morning, you and your family. Pray the prayer, our Lord's Prayer.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kwetu, hapa sio mbinguni, hapa, hapa ni mapenzi yako yatimizwe.
Hallowed be thy name. May your kingdom come. Let your will be done here in heaven. Here, not in heaven. Here. Here. It is your will to be done.
Watu wa giza wasitushinde, kiuchumi wasitushinde, kibiashara wasitushinde, wenye hirizi wasitushinde, wenye uganga wasitushinde.
People of darkness not to overcome us. In economy not to overcome us. In business not to overcome us. Those who are charmed not to overcome us. Those who are disease not to overcome us.
Cha kwanza ni ufalme.
The first thing is the kingdom.
Ufalme wako ukija, mapenzi yako yatimizwe.
When your kingdom comes, may your will be done.
Wewe unafikiri mapenzi ya Mungu uwe maskini?
You think it's the will of God for you to be poor?
Swali, unafikiri mapenzi ya Mungu uwe mgonjwa?
The question is, do you think it's the will of God for you to be sick?
Ni mapenzi ya Mungu uwe ushindwe?
Is the will of God for you to be defeated?
Eh?
No.
Ni mapenzi ya Mungu uwe ushindwe?
Is it the will of God for you to be defeated?
Ni mapenzi ya Mungu ukose ndoa?
Is it the will of God for you to lack marriage?
Kwa nini kinatimia kisicho mapenzi ya Mungu?
Why it fulfill what is not the will of God?
Watu wamepoteza siri ya ufalme.
People have lost the secret of the kingdom.
Nataka ufalme wa Mungu uingie kwenye familia yako.
I want the kingdom of God to enter your family.
Mapenzi ya Mungu yatatimia.
The will of God will be fulfilled.
Mapenzi ya wachawi kwako hayatatimia.
And the will of witches, they will never come to pass.
Mapenzi ya waganga hayatatimia.
The will of the witches, they will never come to pass.
Wanachokufanyia hakitatimia.
What they are doing to you, it won't be. It will never come to pass.
Ndio maana ya sala.
That's the meaning of prayer.
Wakristo au watu wa Mungu wote, sala hii haina dini, ni ya watu wote.
Christians, or all people of God, this prayer has no religion. It's of all people.
Baba yetu uliye, jina lako, ufalme wako, mapenzi yako utupe leo.
Our Father in heaven, hallowed be thy name. May your kingdom come. Let your will be done. Give us our daily bread.
Mapenzi yako yatimizwe hapa kama wapi?
Your will be done here as it is in heaven.
Mbinguni kuna magonjwa, mbinguni kuna umaskini.
In heaven there are disease. In heaven there is poverty.
Anaposema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe wapi?
When I say your kingdom come, your will be done where?
Ufalme wako ukija, kama mbinguni kulivyo ndivyo tunavyokuwa duniani.
When your kingdom comes, as it is in heaven, so as in the world.
Kama mbinguni wana amani, kama mbinguni wana furaha, kama mbinguni wana utajiri, utajiri huo ni wetu na sisi.
If in heaven they have peace, if in heaven they have joy, if in heaven they have riches, that riches is us too here.
Kanisa au watu wa Mungu wamepoteza siri ya sala ya Baba yetu aliye mbinguni.
The church of the people of God, they have lost the secret of the prayer of our Lord's Prayer.
Ufalme wako uje, mapenzi yako afanye nini?
Your kingdom come, your will be done here, here.
Hapa, hapa. Mbinguni tutayakuta hapa.
In heaven you will find them here.